Vipi mtazamaji wa Baharia TV? Bana, natumaini uko poa kabisa na unaendelea na harakati zako kwa uzuri kabisa. Godbless Lema kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika mambo yafuatayo. Kwanza kabisa amesema, mmegeuza madhabahu kuwa jukwaa la kuwakuna watawala masikio badala ya kuwakemea kwa haki. Mmeacha wajibu wenu wa kinabii na sasa mnashindana kuvaa mavazi ya heshima, huku mioyo yenu imejaa woga na tamaa. Kuna watu wamefungwa kwa uongo, wameteswa kwa sababu ya kusema ukweli, wengine wametekwa na kuuawa, nanyi mmekaa kimya. Hii si hekima, bali ni usaliti wa kiroho. Elie Wiesel aliyenusurika mateso ya Holocaust alisema, ukimya humtia moyo mtesaji, sio mteswa. Mko wapi wakati waumini wenu wanateseka? Kwa nini mnabariki mateso kwa jina la amani? Mmesema tusali, lakini hamsemi tukemee. Mnaandamana na wenye nguvu, lakini mnaachana na waliopondwa. Je, hii ndo huduma ya kweli? Yesu Kristo hakukaa kimya, aliwakemea Mafarisayo akisema, ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo wanafiki. Mathayo 23, Mathayo sura ya 23 mstari wa 27. Lakini pia ameandika, ole wenu viongozi wa dini mliojisahau, mmehama katika ukweli na kukumbatia uongo na hofu. Mmebeba vitabu vitakatifu, lakini mmesaliti nguvu na upendo wa neno lake. Rudini kwa Mungu, acheni unafiki, simameni na haki, tubuni kabla hukumu haijafika, maana Mungu hahitaji wingi wa sala zenu ikiwa mmekataa kupaza sauti kwa ajili ya haki na wanyonge. Afanyaye dhambi ya kujua mema lakini hakuyatenda, kwake hii ni dhambi kubwa. Yakobo 4 mstari wa 17 amesema, simameni sasa na au ungeni pamoja na mifumo mnayoisujudia. Sasa nataka nikusome baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wameweza kucomment. Anasema hii andiko limemfanya Mwamposa kurupuke ghafla, ameweza kuandika hivyo. Lakini anasema kama yule padri ana njaa sana, sijui hali. Anasema very well said my brother. Wanasema wenye masikio na msikie mtumishi Lema. Wengi wamekuwa na toilet paper kwa watawala, wamefanikiwa mno kutuvunja nguvu za kiimani. Huyu ameandika amen. Lakini pia huyu amesema no reform no election. Wanasema kwa maana watatokea Kristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu wapate kuwadanganya kama yamkini hata wateule. Mathayo 24:24. Ni kuomba Mwenyezi Mungu atupe neema ya kuwatambua hawa wanaokuja kwa kusema Yesu Yesu angali walaghai. Hizi nyakati za mwisho Bwana Yesu alizitabiri. Huyu ameandika ipo siku. Huyu anasema huyu amesema no reform no election. Lakini pia huyu ameandika Bwana kutie nguvu suni majeshi ya Munyi yataingia kupambana na Mafarisayo na Masadukayo. Wanasema Deus soka jamani da. Wanasema jana nilikuwa naangalia nikakuta mambo yamekuwa mengi sana. Wanasema uzuri ni kwamba Mungu hasinzii, anaangalia kila wakati. Bana, comment ni nyingi sana, lakini wacha nikusomea mwisho. Anasema ninyi ni waajabu, peji ya chama kila siku kuposti. Wachungaji, maaskofu mnawaita mitume, ila wakiwaita watu wa serikali mnakerwa sana, ndio maana hamtaungwa mkono na makundi ya kijamii. Huyu anawajua sana CCM, hampendi kukosolewa, mnajiona ninyi malaika kuliko mlosema, ndo sasa mambo yanazidi kuwa mengi. Wanasema bonge la ujumbe kaka Lema, kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia na kuelewa vizuri, basi huwezi kupata shida ya kuwajua manabii wa ukweli wa Mungu na manabii wa uongo ambao kondoo si mali yao, wao hawapendi kuikumbatia serikali ili kuficha uovu wake. Bana, comment ni nyingi sana. Una maoni gani? Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.